Tuende kwenye ujumbe wetu wa leo, alafu praise team mtakuwa mnajiandaa, nina muda mchache wa kusema maneno ya Mungu au neno la Mungu, asili ya nguvu za Mungu. Nitasema kwa uchache. Kitabu cha Waamuzi sura ya 13, asili ya nguvu za Mungu. Waamuzi 13 mstari wa 24 na mstari wa 25, alafu tutarukia sura ya 16 mstari wa 4 hadi mstari wa 17. Waamuzi sura ya 13 mstari wa 24 na mstari wa 25, alafu Waamuzi 16 mstari wa 4 hadi 17. Basi yule mwanamke akamzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samsoni. Mtoto huyu akakua, Bwana akambarikia. Roho ya Bwana ikaanza kumtaharakisha katika Mahane-Dani, katikati ya Sora na Eshtaoli. Sura ya 16 mstari wa 4. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa. Nasi tutakupa kila kitu, kila mtu fedha 1,100. Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi saba ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi saba zisizokauka, naye akamfunga nazo. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea. Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatwavyo ukiguswa na moto. Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana. Delila akamwambia Samsoni, tazama umenidhihaki na kuniambia uongo. Sasa tafadhali uniambie, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Basi Delila akatwaa kamba mpya akamfunga nazo, akamwambia, Wafilisti wanakujia Samsoni. Na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani, naye akazikata akazitupa kutoka mikononi mwake kama uzi. Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo, niambie sasa, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, ukivifunga hivi vishungi saba vya nywele za kichwa changu katika mtande wa nguo. Basi akazifunga kwa msumari. Akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Naye akaamka usingizini, akaung'oa ule msumari Na ule mtande. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yale kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote aliyokuwa nayo moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Na useme amen. Sema amen. Ujumbe wetu wa leo ni asili ya nguvu za Mungu. Neno asili ni chanzo. Neno asili ni chanzo. Neno asili ni kisababishi. Neno asili ni chanzo, lakini neno asili ni kisababishi kinachosababisha mtu kuwa na nguvu. Hawi na nguvu tu hivi hivi, kuna kitu kinasababisha hata mtu akawa na nguvu. Haleluya, haleluya. Napozungumza nguvu, nguvu ni uwezo. Mwalimu wa Ijumaa alizungumza tafsiri ya nguvu, nami nirejee tena. Ni uwezo unaomwezesha mtu kupata matokeo. Nguvu ni uwezo unaomwezesha mtu kupata matokeo, au ni uwezo unaomsaidia mtu kushinda. Kitu chochote ambacho unaweza ukakitumia kikakuletea matokeo, hicho kitu kwa vyovyote kitakuwa na nguvu, kitakuwa na uwezo. Haleluya, haleluya. Chochote ambacho unaweza ukakitumia ili kikuletee matokeo, ili kikuletee ushindi, hicho kitu tunaita hicho kitu kina nguvu. Haleluya. Jumapili iliyopita nilizungumza miongoni mwa vitu vyenye nguvu, nilisema fedha. Fedha ina nguvu, lakini kuna hekima. Hekima pia inatajwa kuwa hekima ina nguvu. Kuna mahali hapahitaji fedha, panahitaji hekima. Haleluya, haleluya. Ukiingiza fedha, fedha haitakuwa na nguvu mahali hekima inapohitajika. Ndio maana mtu mwenye hekima ana nguvu. Tuko pamoja? Haleluya, haleluya. Nafasi au cheo cha mtu, cheo cha mtu kina nguvu, au nafasi mtu alionayo. Mtu akiwa na nafasi, akiwa na cheo, ana nguvu ya kufanya kile atakacho, ana nguvu ya kufanya maamuzi. Akitamka ametamka. Ndio maana rais, nguvu ya rais haipo kwenye fedha. Nguvu ya Samia ipo kwenye nafasi aliyonayo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haipo kwenye fedha alizonazo, hata kama anazo fedha nyingi. Haipo kwenye hali aliyonayo, haipo kwenye jinsia aliyonayo. Nguvu ya Samia rais wetu ipo katika position ya urais aliyonayo. Akitamka matokeo tunayaona.
Chanya au yakawa matokeo hasi, maanake matokeo mazuri au matokeo mabaya. Tuko pamoja? Haleluya, haleluya. Kwa nguvu, wengine wanasema umoja. Kuna mahali panahitaji umoja tu. Alikuwa anafundisha mwalimu wa Kiingereza asubuhi, alikuwa anafundisha umoja, kwamba kanisa letu tukiwa na umoja tunaweza kufika mbali. Kuna wakati mwingine hatuhitaji fedha nyingi, hatuhitaji sio vitu gani, tunahitaji kanisa mahali pamoja. Ili tuweze kwenda, lazima tuwe na umoja. Umoja una nguvu. Haleluya, haleluya. Vitu vyenye nguvu ni vingi, chochote unachoweza kukitumia ili kukuletea matokeo na matokeo yakapatikana, ama kujenga au kubomoa, hicho kitu kina nguvu. Sasa ujumbe wetu leo unazungumza asili ya nguvu za Mungu, chanzo. Yaani mtu anawezaje kuwa na nguvu za Mungu? Nguvu za Mungu ni uwezo wa kiungu, ni uwezo wa kiungu unaotokana na Mungu, kwa lugha nyingine, ambao unaleta matokeo. Nguvu za Mungu ni ule uwezo wa kimungu mtu alionao, ambao nguvu hizo za kimungu mtu alizonazo hazitokani na fedha, hazitokani na nafasi ya mtu alionayo, isipokuwa ni uwezo wa kimungu ambao Mungu ameuachia kwa mtu. Haleluya, haleluya. Uwezo huu wa kimungu, Mungu akitaka kuachia kwa mtu, anauachia kwa yeyote. Kijana ambaye ni wa kawaida tu, lakini akiwa amevishwa nguvu za Mungu, tutaona matokeo. Nguvu za Mungu, kwa lugha nyingine, nguvu za Mungu nasema ni upako. Tunapozungumza upako, tunazungumza nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa tunaposema chanzo ama asili, tunazungumza kisababishi kinachoweza kusababisha mtu akawa na nguvu. Mtu ambaye ni wa kawaida tu, ni wa kawaida katika jamii, lakini akiwa na nguvu za Mungu anaweza akaleta athari katika maeneo anayoishi. Haleluya, haleluya. Ni mtu wa kawaida tu, lakini akiwepo kwenye mtaa, kuna mambo kwenye mtaa hayaendi. Watu wanajaribu kufanya wanachokitaka, wanashindwa kufanya. Anayesababisha ni binti moja tu aliyebeba nguvu za Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Kwa nguvu za Mungu zinasababisha matokeo, ama matokeo hasi au matokeo chanya. Mtu akiwa na nguvu za Mungu atakuwa na uwezo wa kuleta uharibifu katika kazi za shetani, ambazo kazi za shetani haziwezi kuathiriwa na fedha ama nafasi ya mtu. Kazi za shetani Aliyebeba nguvu za Mungu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Manabii wa zamani akina Elia, manabii wengi wanaotajwa wanasema walikuwa ni watu wa kawaida tu, walikuwa ni watu wa kawaida sana, ukimwona kama mtu dhaifu, lakini Mungu aliwavika uwezo wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Walikuwa na nguvu. Hata mfalme alikuwa hawezi kuongea mbele ya nabii. Nguvu hizo hawakuvishwa eti kwa sababu walikuwa ni manabii, walikuwa ni watu wa kawaida tu kama wewe ulivyo, ambao wakati mwingine katika jamii ni watu wanaokuwa wamedharaulika, watu ambao ni watu wa kawaida, lakini Mungu akaachilia nguvu zake kwao. Chanzo cha nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Asili, sababu, kinachoweza kusababisha wewe au mimi nikawa na nguvu za Mungu. Leo naanza kama introduction, lakini nataka nikujengee kiu, nikujengee shauku ya kuzitamani hizi nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikujengee shauku wewe hivyo hivyo ulivyo. Mungu anaweza akaachilia nguvu zake kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumetaja fedha kwamba ina nguvu, nafasi ya mtu ina nguvu, lakini hizo nafasi ama fedha inakwama, lakini nguvu za Mungu hazikwami mahali popote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nguvu za Mungu hazikwami. Ukipewa nguvu za Mungu, ukipata nguvu za Mungu ni zaidi ya kupewa mabilioni za matrilioni ya fedha. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Haleluya. Haleluya. Nguvu za Mungu haziji tu eti kwa sababu umeokoka. Nguvu za Mungu haziji tu kwa mtu eti kwa sababu wewe una miaka mingi kwenye wokovu. La hasha. La hasha. Unaweza kuwa umeokoka, unasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, lakini hujavishwa nguvu zake. Haleluya. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Yeremia 1 mstari wa 10. Hebu soma hapo. Yeremia 1 mstari wa 10. Yeremia 1 mstari wa 10.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa.
Soma tena.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa
Ndio. Yeah. Ndio. Ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza,
na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
ili kujenga na kupanda. Mambo hayo Yeremia asingeweza kuyafanya. Mungu anasema nimekupanda, nimekuweka ili kung'oa. Anaposema ili kung'oa, ili kubomoa, ili kuangamiza, alipa nguvu. Hawezi kung'oa, hawezi kubomoa, hawezi kuangamiza kama hauna nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukikosa nguvu za Mungu utasema ninang'oa, utatamka nitang'oa. Kinachosababisha uharibifu ung'oke sio sauti ya juu, sio maiki iliyoshika. Kinachosababisha uweze kubomoa kazi ya shetani sio kitu kingine, ni nguvu za Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Kinachosababisha uweze kuangamiza, unasema naangamiza kwa sauti ya juu, naangamiza. Huwezi ukaangamiza kama ndani yako hakuna nguvu za Mungu. Lazima kuwe na nguvu. Nguvu za Mungu ni za muhimu sana. Haleluya, haleluya. Biblia inasema watu hawa, Isaya 42:22, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye mashimo, wamefichwa kwenye magereza. Watu hawa ambao Mungu anamtumia Isaya kumwelekeza kwamba watu hawa, Wayahudi hawa, walokole hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Kwa nini waliibiwa? Kwa nini walitekwa? Adui aliwezaje kuingia kwa mtu aliyeokoka akaenda akamteka, akaenda akateka mali zake? Hakuishia tu kumteka, akaenda akamtupa kwenye shimo, alikamata. Haleluya, haleluya. Waliwezaje kutekwa? Waliwezaje kuibiwa mali zao? Waliwezaje kuibiwa waume zao? Waliwezaje kuibiwa wake zao? Waliwezaje kuibiwa afya zao? Ili kuwaje? Hawakuwa na nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema Mathayo 12:29. Mathayo 12:29, ama Mwenye nguvu? Haleluya. Yesu anaongea na Wayahudi alipotoa pepo, wako wanamdhihaki, wanasema huyu ametoa pepo kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Yesu anasema anawezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye, anawezaje kuingia? Anawezaje mtu akaingia kwenye ndoa yako akavuruga ndoa yako? Anawezaje mtu akaingia kwenye biashara yako akavuruga biashara yako? Anawezaje? Adui anawezaje akaingia ndani ya huduma yako akaleta uharibifu? Adui anawezaje kuingia ndani ya mwili wako akakutesa? Anawezaje akaingia ndani ya mtu mwenye nguvu asipomfunga kwanza? Haleluya, haleluya, haleluya. Anaweza kuingia yeye mwenye nguvu. Biblia inamtaja adui ni mtu aliye na nguvu. Yesu hadharau nguvu ya adui, hadharau nguvu ya pepo. Anaheshimu kwamba pepo ana nguvu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Na usije ukadharau ukasema pepo ana nguvu. Pepo ana nguvu. Shetani anazo nguvu. Anawezaje mtu akaingia ndani ya mtu mwenye nguvu na kuchukua vitu vyake vyote na kuteka mali zake zote asipomfunga kwanza yule mwenye nyumba? Hawezi kuingia ndani ya biashara yako, ndani ya huduma yako, ndani ya ndoa yako. Shetani hawezi kuingia. Cha kwanza anachofanya, anachohangaika kupambana nacho ni kukukamata wewe na kukufunga. Kwa pamoja? Haleluya, haleluya. Anacho wakati analia taimi, anaiotea ndoa, anaotea kazi yako, anaotea huduma yako, anaotea biashara yako, anawaotea watoto ulionao. Anasema nitawapataje? Kwa sababu wao anakuwa na nguvu, umewazingira. Anachofanya, anajikoki, anatafuta nguvu. Cha kwanza, kabla hajakuibia, kabla hajakuteka, cha kwanza anachokifanya anakufunga wewe kwanza. Na kwa nini ufungwe? Anafanikiwa kukufunga miguu, anafanikiwa kukufunga mikono baada ya kukushinda. Kushindwa kwako kumesababishwa na wewe kutokuwa na nguvu za Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Kwa Mungu anaposema watu hao ni watu walioibiwa na kutekwa, maana yake watu wale walitekwa, waliibiwa walipokuwa hawana nguvu za Mungu. Mahali pengine Biblia Yesu anasema mtu mwenye nguvu, haleluya, alindao Salama. Ukiwa na nguvu za Mungu huwezi ukaibiwa. Ukiwa na nguvu za Mungu ndoa yako itakuwa salama. Ukiwa na nguvu za Mungu biashara yako itakuwa salama. Ukiwa na nguvu za Mungu huduma yako itakuwa salama. Ukiwa na nguvu za Mungu chochote ulicho nacho kitakuwa salama. Sema amen. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema mtu mwenye nguvu alindapo nyumba yake, alindapo mali zake, mali zake zitakuwa salama. Haleluya, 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 haleluya. Tafuta kuwa na nguvu za Mungu. Watu wengi tuko hapa tumeibiwa, tumetekwa, tumefichwa. Ni kwa sababu mwenye nguvu shetani aliingia kwenye maisha yetu akatufunga tulipokuwa tuna nguvu. Ndipo akishafunga mwenye nguvu, ndipo atachukua vitu vyake vyote alivyokuwa navyo. Haleluya, haleluya. Tamani kuwa na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ukiwa nazo, cha kwamba ni ulinzi. Nguvu za Mungu zitakupa ujasiri. Mtu aliye na nguvu za Mungu ni jasiri, sio mwoga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiwa na nguvu za Mungu huwezi kuogopa. Alama ya kwanza ya mtu ambaye hana nguvu za Mungu ni hofu, woga. Unasikia kufanya jambo tokea ndani, kuna msukumo wa kiungu unakusukuma kufanya, unakusukuma kuongea, lakini unaogopa kufanya, unaogopa kuchukua hatua, unaogopa kusema. Hiyo ni alama ya kwanza ya mtu ambaye anahitaji nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu hazipo katika kunena kwa lugha mpya. Alama ni ya kwanza. Haleluya, haleluya, haleluya. Aliye na nguvu za Mungu, aliyevishwa nguvu za Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu, ni jasiri, hana woga, anachukua hatua, maana wanajua, ninasikia kuna sauti inaniambia, nasikia sauti ya Mungu inaniambia kufanya, nasikia sauti ya Mungu inaniambia kusema. Anaposikia sauti wala sikuogopa, anachukua hatua, yuko anafanya, anachukua hatua, yuko anaongea, anasema, nasema kile Mungu alichoniambia. Hiyo ni alama ya mtu aliyebeba nguvu za Mungu. Sema amen. Haleluya, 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 haleluya. Jipige hapo. Ni jasiri kwa kiwango gani kusema au kufanya?
Nataka tuangalie kina Petro wawili katika Biblia. Bwana asifiwe. Tuna Petro wangapi katika Biblia? Unafahamu wangapi? Unafahamu mmoja, sio? Ninakuletea Petro wawili. Haleluya. Haleluya. Nakuletea Petro wawili unaowajua lakini hauwajui. Nataka wajue kwa sura hii. Petro wa kwanza ninayekuletea ni Petro aliyekuwa hana nguvu za Mungu. Petro wa pili ni Petro aliyekuwa na nguvu za Mungu. Haleluya. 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 Petro wa kwanza ambaye alikuwa hana nguvu za Mungu, alikuwa anampenda sana Mungu, alikuwa anampenda kama wao wanavyompenda sana Mungu. Petro alitamka, alikuwa yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya kumpenda Yesu, lakini alikosa nguvu za Mungu. Petro wa kwanza, sio Petro wa kwanza, waraka wa kwanza, Petro wa kwanza. Mtaja Petro wawili, na Petro wa kwanza na Petro wa pili. Petro aliyejazwa asiyekuwa na nguvu za Mungu na Petro aliyekuwa na nguvu za Mungu. Petro namba moja alimpenda sana Yesu, hakutamani Yesu apatwe na jambo lolote baya. Anamwambia Yesu, anasema mimi nakwenda kukamatwa na nakwenda kuuawa. Petro akamwambia, anasema nyinyi nyote mtachukizwa na mimi nitakimbia. Petro aliyekuwa hana nguvu za Mungu akasema, wajapochukizwa na wewe watu wengine wote, wengine wote watakukimbia, lakini mimi sitakukimbia, sitakukana wewe. Anampenda Yesu, yuko tayari kufanya lolote, anasema mimi sitakukana. Lakini Yesu alimjua Petro huyu ni kweli anasema hivyo. Petro kitu ambacho alikosa, alikosa nguvu za Mungu. Ukikosa nguvu za Mungu ni rahisi kusema nitafanya, lakini nguvu za Mungu kama huna, utaishia kusema, utaishia kuwa mnenaji, msemaji tu, utaishia kuwa msikiaji, lakini hutakuwa mtendaji, kama tulivyojifunza asubuhi. Kinachofanya mtu awe na matendo ya imani, aishi kama Mkristo wa kweli, ni nguvu za Mungu ndizo zinazosababisha. Ukikosa nguvu za Mungu, haleluya, haleluya, ukikosa nguvu za Mungu utatamani kufanya mengi, hutaweza kuyafanya. Kitu gani unakosa? Nguvu za Mungu unazikosa. Petro akasema mimi sitakukana. Yesu akakamatwa. Hebu somea hapo msomaji. Soma Mathayo 26, fungua Mathayo 26, soma mstari wa 67 hadi 74. Soma Dennis kwa haraka sana. Mathayo 26 67 hadi 74. Mwangalie Petro huyu namba moja.
Biblia inasema, ndipo wakamtemea mate ya uso, Wakampiga makonde, wengine wakampiga makofi wakisema, "Ewe Kristo, tufumbulie ni nani aliyekupiga?"
Ndio. Yeah.
Na Petro alikuwa ameketi nje ya hewani. Kijakazi mmoja akamwendea akasema,
Kijakazi mmoja wamemkamata Yesu. Petro ameshakimbia yupo huko. Na wanafunzi kajichanganya katikati yao. Kijakazi mmoja akamwendea Petro huyu wa kwanza.
Akasema, "Wewe ndiye uliyekuwepo pamoja na Yesu wa Galilaya?"
Wewe soma tena, soma kama mhubiri Dennis, usome kama uko darasa kwanza.
Akasema, "Wewe nawe ulikuwapo pamoja na Yesu wa Galilaya."
Yeah. Wewe naye kijakazi, dada tunamwambia, wewe nao ulikuwepo pamoja na yule Yesu.
Akakana mbele ya wote akisema,
Akakana mbele ya ngapi? Mbele ya wote, akasemaje?
"Sijui usemalo."
Sijui usemalo. Petro aliyesema nitakufa pamoja na Yesu. Mara ya kwanza naijua na binti, na wewe ulikuwa pamoja na Yesu. Akasema mwanamke, sijui usemalo.
Naye alipotoka nje hata ukumbini,
Akaona isiwe tabu, ameshanigundua hapa. Akaenda mahali pengine,
mwanamke mwingine
Mwanamke mwingine akamwendea.
akamwambia watu waliokuwako huko, "Huyu alikuwapo pamoja na Yesu Mnazareti." Akakana tena.
Hujaelewa hapo, hujaeleweka. Soma tena. Nataka ukisoma mtu anayesikia anaeleweka, anaelewa.
Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimwona, akamwambia watu waliokuwako huko, "Huyu alikuwapo pamoja na Yesu Mnazareti.
Ndio.
Akakana tena kwa kiapo, "Sijui mtu huyu."
Sijui huyu. Akawaambia watu, huyu nilimwona alikuwa pamoja nao, asikatae. Petro kwa mara ya pili akasema sijui huyu.
Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, "Hakika wewe u mmoja wao,
Mara ya tatu anamwendea tena wengine, wanaambia wewe ni mmoja wao.
kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha."
Hata unavyosema huwezi kukataa, hata unavyosema wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, "Simjui mtu huyu."
Simjui mtu huyu.
Na mara akawika jogoo, na mara akawika jogoo.
Haleluya, haleluya. Huyu ni Petro wa kwanza. Petro wa kwanza hajavishwa nguvu za Mungu. Anamkana Yesu mara ya kwanza, anamkana Yesu mara ya pili, anamkana Yesu mara ya tatu. Sijui huyu, wanaambia wewe ndiye. Hata namna unavyosema, kusema kwako ni kama Yesu alivyokuwa anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Walimtambua katika usemi, walimtambua namna alivyokuwa anaongea, hata kama utakataa namna unavyoongea, wewe ni mwanafunzi wa Yesu tu. Kuongea kwetu lazima tuongee kiyesu Yesu. Haleluya, haleluya. Kutembea kwetu lazima tutembee kiyesu Yesu. Sema amen. Namna tunavyovaa, kuvaa kwetu tukuvae kiyesu Yesu, kiheshima heshima. Sema amen. Haleluya, haleluya. Tuvae mavazi ya adabu, tuvae mavazi ya heshima. Tunavyoongea watu wajue mtu huyu ameokoka. Usiongee chochote chochote tu, lugha yoyote tunaongea. Ongea kiyesu Yesu, tembea kiyesu Yesu. Sema amen, sema amen. Haleluya. Mimi najifanya sasa, mimi inawezekana mimi namna ninavyotembea inawezekana hata mimi nahisi hata Yesu alikuwa anatembea kama ninavyotembea mimi. Nasikia jiambia, nasema mimi ninavyotamani naishi hata naambia unatembea unainama chini, mimi nahisi na Yesu naye alikuwa anatembea kama anainama chini tu hivi. Nahisi hata kuongea.
Ongea kama mimi ninavyoongea. Haleluya. Haleluya. Sababu Yesu alikuwa ni mpole, alikuwa ni mnyenyekevu. Sema Yesu. Ndio maana walipotaka kumsaliti ilibidi wamtafute Yuda miongoni mwa wanafunzi, kwa sababu Yesu alikuwa huwezi kumgundua, alikuwa anajichanganya katikati ya wanafunzi. Akikaa utajua wanafanana, wanavyovaa wanafanana,
Wanavyoongea. Kwa hiyo ukienda unaweza ukamkamata
Petro ukafikiri ndio Yesu. Ilibidi wamtafute mwanafunzi mmoja wapo kwamba yeye ndiye atakwenda atatuonyesha. Unajua kama mapacha. Yuda akasema nitakayembusu, usiangalie mwingine, angalie nitakayembusu. Unajua ndio huyo, usikamate mwingine. Tunafanana wote. Haleluya. Na mimi nahisi. Na mimi nahisi. Francis. Na mimi nahisi tu Yesu alikuwa kama mimi.
Au mimi ninavyoongea, ninavyovaa, ninavyojibehave.
Nahisi na Yesu, na mimi nimekopi, nimechukua kwa Yesu. Chukua tabia za Yesu. Haleluya. Haleluya.
Chukua tabia za Yesu. Chukua namna Yesu anavyoongea. Chukua namna Yesu anavyotenda. Chukua namna Yesu anavyoishi. Anasema jifunzeni kwangu. Haleluya. Ukijifunza kwa Yesu utaongea kama Yesu. Ukijifunza kwa Yesu utafanya kama Yesu. Ukijifunza kwa Yesu utakuwa mnyenyekevu kama yeye. Haleluya. Ukitaka watu wakitafuta, wakitaka kujua tabia za Yesu alikuwa anaongeaje, wakija kwako waseme Francis anavyoongea ni kama Yesu alivyokuwa anaongea. Wakija kwako mwanamke unavyovaa, waseme hata Yesu alivaa kwa heshima namna hii. Wakija kwako waone wewe ni mnyenyekevu, unaambia unyenyekevu huu
umeuchukua kwa Yesu. Nami nimechukua tabia nyingi kwa Yesu. Haleluya.
Haleluya. Na wewe ukipewa nafasi ya kusema utajisemea, lakini mimi nasema nimechukua tabia za Yesu. Paulo mtume akasema, haleluya, akasema niigeni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Paulo alimwiga Yesu, anaambia watu wake, anasema nifuateni mimi, niigeni mimi. Hamjamjua Yesu, mkinifuata mimi, mimi nimemfuata Yesu.
Huyo ndiye kiongozi. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Waambie wanao, waambie watoto wako, waambie nifuateni mimi, fuateni tabia zangu. Waambie wale unaoongoza, waambie ishini maisha haya. Haya ndiyo maisha ya Yesu, haya ndiyo maisha ya Kristo ya kweli. Kristo wa kweli atajulikana anavyoonekana, anavyoongea, anavyotenda, atafahamika. Petro alijulikana. Wewe unajulikana kama nani? Mtaani kwako watu wanakujua kama nani? Yesu akawauliza akasema, je, huko mitaani watu wananisemaje? Wananifananisha na nani? Watu wakasema, wengine wanakufananisha pamoja na Musa, wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni Yeremia ama mmojawapo wa manabii. Hawakumfananisha na jabali.